Washauri mambo matatu dira ya taifa 2050. Ndani ya wabunge wa wanawake kumpa tuzo Rais Dr. Samia. Haya, wabunge wanawake nchini kushirikiana na kampuni ya Rex Tanzania wanatoa tuzo maalum kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutambua mchango wake katika nishati na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Haya. Lakini Makonda atoa siku 60 teksi ziwe na rangi maalum. Uhuru. Haya. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni Samia apewa tuzo nishati safi kupikia. Rais Samia akerwa migogoro ya familia, ahimiza viongozi wa dini kuijenga jamii kiroho. Haya, viwanja vya ndege kuchunguzwa kudhibiti uhalifu. Mbunge mteule Kwahani ahidi uwajibikaji uliotukuka. Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele, Dr. Biteko, mgao wa umeme ulinikosesha amani. Habari Leo. Lakini sasa tuangalie magazeti ambayo yamekuwa yakiandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Nitaanza na gazeti la The Guardian. Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele pamoja na mambo mengine ni kuhusiana na swala zima la AFDB pamoja na mradi wa umeme. Kuna nini ambacho kinaendelea hapo? Utapata undani wa nakala yako, utapata undani wa taarifa hii kupitia kwenye nakala yako, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele. Haya, The Guardian. Lakini kwa upande wa gazeti la Daily News, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na tuzo kuhusiana na juhudi na kuwa champion katika masuala ya nishati safi ya kupikia gani anastahili pongezi katika swala hilo, ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini vile vile Rais Dr. Samia amezungumzia kuhusiana na masuala akatoa rai kwenye kwa inaondoka migogoro kwenye familia, kwenye ndoa. Sasa ningepata Daily News kwa undani zaidi, inakupa tu dondozi wa gazeti hilo. Lakini kwa upande wa gazeti la The Citizen, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana ni kwa namna gani wabunge kumpa tuzo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kumpongeza kuhusiana na nishati safi ya kupikia wabunge wanawake. Haya, taarifa hiyo utaifahamu kwa undani zaidi. Lakini kuhusiana na masuala ya uhifadhi vivutio, Ruaha kuna nini katika masuala ya vivutio, lipi kipi kimebainishwa hapo, utafahamu kupitia gazeti hili la The Citizen, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini tuangalie kurasa za nyuma kwa magazeti haya kwa habari za michezo na burudani. Lakini kabla ya kujikita hapo, nitasalia na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti ukurasa mbele ni michezo, ukurasa nyuma ni michezo. Mwanaspoti linasema ukurasa mbele, Simba Sports Club inahitaji akili kubwa, mabosi washtuka waje kivingine, tabu ipo pale pale. Yanga Sports Club yapitisha bajeti ya kibabe, Gamondi yamaliza utata. Kurasa nyuma gazeti hili, Balala Mbappe. Mbappe kafanya nini? Tufahamu kupitia Mwanaspoti kurasa mbele na ukurasa wa nyuma. Lakini Nipashe michezo na burudani, Yanga yatenga bilioni 24 kujiendesha msimu ujao, zitatumika pia kwenye usajili kwa ajili ya maboresho ya timu. Simba yatua mali kusajili mshambuliaji. Zidane amtabiria makubwa Mbappe. Michezo na burudani ukurasa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwananchi michezo na burudani ukurasa wa nyuma, Yanga imeamua. Imeamua nini hapo? Utaweza kufahamu kupitia gazeti hili ukurasa wa nyuma michezo na burudani. Lakini mbali na hapo, tuende kwenye gazeti jingine la Uhuru kweli daima, Jumatatu Juni 10, nasemaje? Tabu ipo pale pale, Gamondi ajifunga Yanga, Hersi ahidi kumpa watu wa maana. Tamasha la utamaduni na utalii kanda ya Ziwa lazinduliwa Dar es Salaam. Southgate afunguka kuhusu Bellingham. Adios mkongwe John Bocco. Newcastle yamnyatia kipa Bamrey. Jessica Mfinanga fiti kumkabili Simangel. Haya, Uhuru gazeti hili, pata nakala yako utafahamu kwa undani zaidi kama unavyoweza kushuhudia. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo michezo na burudani ukurasa wa nyuma, Yanga ruksa kujenga uwanja Jangwani. Gamondi anogewa Yanga. Babra tupa kijembe Simba. Haya, Seleman Matthew fariki, ni habari ya kusikitisha. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amina. Habari Leo michezo na burudani, ukipata nakala yako utafahamu kwa undani zaidi. Mtazamaji wa ITV, kwa nukta hiyo basi ndio nakamilisha dondozo wa magazeti kwa asubuhi hii leo. Kwa nukta hiyo basi niweze kurejesha kijiti hiki kwa mwenzangu Juliet Robert aweze kuendelea na utaratibu unaofuata. Juliet, karibu sana uweze kuendelea.
Asante sana Benjamin.
Shukran sana Juliet.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi alafu tutarejea hapa na sehemu ya pili ya mahojiano. Tutakuwa na nani leo? Endelea kubaki nasi.